Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Buborank TV? I go by the name Bubo the Represent in town. Be unique, be official. That's it. Like nobody's business. Bana, it's another day, it's another time. Na siku ya leo tumekutana tena kwenye kijiwe chetu pendwa kabisa cha Btrending, ambapo hapa tunakutana na superstars mbalimbali kutoka hapa Bongo na tunapiga nao story nyingi sana kibao ambazo wewe kama shabiki wao unapenda sana kuzisikia. Na siku ya leo tuko maeneo ya Kigamboni, tumekuja kupiga story na msanii wa Bongo Fleva ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi kwenye muziki. Tulishawahi kufanya naye interview kama mwaka mmoja nyuma ambao ulishapita. Tupo na RIL VIN, mkali kabisa huyu wa Bongo Fleva. Tutapiga naye story kibao na ameachia ngoma yake mpya kabisa inaitwa Tam Tam. Amemshirikisha Platform Bundi. Kitu tunachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea kustick around kuanzia mwanzo kabisa wa matangazo haya mpaka pale ambapo tutahitimisha. Tupo na RIL VIN Paps. Bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Harakati zinasemaje ndugu yangu?
Shukuru Mungu imekuwa muda
Muda mrefu kidogo mwanangu.
ya ila mambo yanaenda, Mungu anasaidia.
Naona upoaji mwanangu sio mbaya kabisa, yani umetulia nini, mambo yanaenda vizuri kabisa kwa duka la Baiza.
Ya, mimi duka la Baiza linapatikana Kigamboni. Ya, kwa yani location ipo kwa Instagram pia anapatikana kule Baiza Bipoa. Ya, kuna nguo kali sana za kike, za kiume. Tunapoa, yani tunapoaga humu. Ukituona kwenye mavideo tunawaka yani ni yeah.
Imekuwa muda mrefu kidogo ndugu yangu, na tunaona harakati zako za muziki zinaonekana, yani sio haba. Kila siku kazi zinatoka, tena kazi nzuri, kazi kubwa zinafanya vizuri sana. Tumeshaona umefanya matrack mengi hapo katikati, umefanya na mtu kama CHINNO, umefanya na this time sasa umefanya na Platform Bundi na wengine wengi sana umeshafanya nao hapo katikati. Siri kubwa ya wewe kuwa na consistency kubwa kama hii ni nini mzee wangu?
Naweza nikasema ni juhudi na kujua ni wapi ambapo mimi ninataka kuelekea. Na mimi huwaga ni mtu ambaye napenda sana nikifanya kitu changu nifanye basi kwa asilimia zote, kwa nguvu zangu zote. Ndio maana unaona kila ngoma nikitoa mapokezi yake yanakuwa makubwa sana. Hata ngoma ambayo nimefanya na CHINNO, yani ni kama imemtambulisha CHINNO, lakini at the same time imenionyesha mimi kama consistency yangu iko vipi. Yeah, kwa ni jambo kubwa sana kwangu mimi kuona mapokezi ya mashabiki wanapokea ngoma zangu ya since day one, yani wanakuwa wananisupport na nini, kwa ya kikubwa tu ndicho.
Na uhakika ngoma ya Tam Tam ni ngoma fulani ambayo imekaa ni kama benga fulani hivi, lakini ni benga la kimapenzi fulani hivi, na uhakika umelitoa mahususi kabisa kwa ajili ya msimu huu wa Valentine. Na siku ya jana ilikuwa ni Valentine. Tunajua wasanii wengi wanaonyesha hisia zao kwa wachumba zao, kwa wapenzi wao. Si lazima iwe mpenzi wako kabisa yule ambaye mnahusiana kimahusiano ya kimapenzi, lakini kuna wengine wanaonyesha mapenzi hata kwa wazazi wao, unajua eh? Yaani hiyo ndio inapokuwaga Valentine. Sasa nataka nifahamu kwa wewe, siku ya jana ilikuwaje kwako mwanangu RIL VIN?
Jana unajua mimi ninafanya muziki kwa ajili ya mashabiki zangu wa kike, wa kiume, wote. Kwa nilikuwa nina target hiyo kama unavyoisikia maudhui ya nyimbo yenyewe Tam Tam, na obviously nilitamani sana kuona mashabiki zangu wanasikia kitu tofauti kutoka kwangu. That's why nika create kitu kama kile. Kwa hiyo yani nahisi hata ile ndio maana nikatoa before Valentine. Kwa hiyo siku ya jana mimi nilikuwa zangu studio, ya nikawa natumiwa clips nini, watu wanavo vibe na ngoma nini. Ya ni clips nyingi sana, zingine sijazipost hata kwa sababu ya hivyo. Na record na project kubwa sana ambayo inakuja. Kwa ya na nashukuru sana kuona mapokezi ya Tam Tam, unajua yamekuwa tofauti kuliko hata ngoma zangu. Ya yani kwa yani ni jambo kubwa sana, yani najisikia furaha ambayo siwezi kuielezea honestly.
Hivi kwa sasa hivi nikikuuliza, tokea tumefanya interview na sasa hivi jinsi unavyofanya kazi zako za muziki, unaonaje utofauti tokea ile mara mwisho tumekutana mpaka sasa hivi?
Utofauti yani wa
Tofauti kwenye muziki wako, yani ukuaji, hata jinsi unavyofanya kazi, mapokeo ya mashabiki na vitu kama hivyo.
utofauti ni mkubwa. Tofauti ni mkubwa sana. Speaking of utoaji wa kazi, ufanyaji na team, unajua mimi nina familia, like watu ambao wananisupport. Ya, kwa utofauti ni mkubwa kila siku, unajua yani hauwezi uka unafanya muziki afu wewe mwenyewe uka ume expect tu kwenda the same level. Kila mtu ana target level, level after level. Kwa Just naona utofauti unazidi kukua day by day kwa mdogo mdogo. Yeah, inshallah tutafika sehemu nzuri.
Of course na leo kazi kubwa ambayo tumekuja kuifanya hapa ni kuzungumzia Tam Tam ambayo umeifanya na platform. Najua tutaizungumzia kwa undani sana, lakini nataka tupige hizi story mbili tatu kwanza hapa before tujaizungumzia Tam Tam vizuri. Since umeanza kufanya muziki mpaka leo, najua timu ambayo unafanya nayo kazi ni ile ile, haujabadilisha mtu, si ndio? Uko na timu yako. Haujapata challenge yoyote ya kutafutwa na record labels ambazo ni kubwa tunazijua kutoka hapa Bongo kwa ajili ya kufanya kazi na wewe tofauti na timu yako?
Record label zipo ambazo zinanitafuta, lakini sasa unajua vitu vinaenda as planned, unajua. Yeah, yani hamna msanii ambaye awish kufanya kazi under the management na nini, lakini mimi yani kila msanii ana target zake tofauti. Kwa hiyo mimi na target zangu fulani ambazo huu mwaka inshallah watu wanaweza kuona wakaona mi target zangu ni nini, ila record label zinanitafuta. Yeah.
Tunaweza tukazitaja au ni tuseme ni siri ya kambi kwanza, bado bado kidogo?
Sasa hiyo nahisi itakuwa sio sawa sana kuitaja.
Lakini ni record label zaidi ya moja.
Zaidi ya moja, zaidi ya moja.
Okay, hivi ulisha kupata nafasi ya kupigiwa simu na mmoja ya msanii yoyote mkubwa kutoka hapa Bongo? Najua Billnass ni mtu wako. Billnass ndo mtu ambaye amekusaidia hata kwenye game yako umefika sehemu fulani, si ndivyo? Lakini nataka tufahamu kuna wasanii wengine wapo ambao wametangulia, brothers, sisters wapo. Kuna ambaye alisha kukucheki hata siku moja akasema bana RIL VIN, bana mimi naelewa sana kazi zako, nataka tuje tufanye kazi.
Yani speaking of A-list artists, yani wanaonitafuta ni wengi. Sometimes unajua u expect mtu kukutafuta like kuku-DM kwamba bwana, naona kazi zako ni za moto sana, una kipaji, una uwezo wa tofauti. Yeah, kwao kazi yani zipo, ni just a matter of time. Na pia unajua wasanii wakubwa na management zao, wana mipango yao na wenyewe. Kwao watu wategemee tu mambo makubwa sana mwaka huu. Kwao ni mawe juu ya mawe. Hapa nimeshatoa Tam Tam na platform, subiria tena siku kadhaa na achia lingine tena. Kwao yeah.
Okay, tuzungumzie Tam Tam hiyo ambayo umefanya na Bundi Platform. Platform msanii mmoja ambaye mwaka huu nao umekuwa kwake ni mwaka mkubwa sana kama ulivyokuwa wa kwako pia. Mmekuwa mna kazi nyingi sana ambazo zinafanya vizuri sana kwenye jamii, washabiki wamezipenda sana. Sasa nataka nifahamu kwanza, cha kwanza kabisa kwenye Tam Tam, kwa nini ulimfikiria Platform na si msanii mwingine? Kuna wasanii wengi sana ambao ni kama kina Platform wanafanya vizuri sasa hivi. Wapo kina Dayo, wapo kina Lord Music, wapo nyewe wenyewe kina RIL VIN, yani watu wa level yenu wapo wengi sana, lakini kwa nini umemfikiria Platform peke yake?
Sijamfikiria platform peke yake. Kwanza kwenye generation yangu wasanii wote mimi ninawakubali ambao tulifanikiwa kuwa the best upcomings mwaka juzi. Kwao yani platform apart from yeye kufanya kazi na mimi, ni mtu ambaye anajituma sana. Unajua ni msanii ambaye anajituma sana na mimi namuona mbali sana. Lakini siku ambayo mimi nilikuwa na record Tam Tam, nilikuwa nipo studio na mwanangu Kudi, shout out to Kid Kudi, ni producer ya best producer upcoming, anafanya poa. Ya yeye ndo ananitengenezea magoma yangu yote, mapecha hayo uliyosikia. Kwao tulikuwepo studio, alafu tukawa tunasikiliza some beats. Sasa Kudi akaiplay beat ya Tam Tam. Ya sasa mimi nilivyokuwa nasikiliza na the vibe ambavyo nazidi kwenda nini nini, nikawa nimepata chorus. Sasa kiuzuri platform na mwenyewe alikuwepo. Yeah, alikuwepo. Kwa hiyo yeye alikuja tu kufanya mishemishe zake zingine. Yeah. Lakini tukasalimiana pale nini nini. Ah, uko na session? Nikamwambia mimi siko na session, tunasikiza tu some beats, nachukua beats hapa naenda kwa yeye kuzifanyia kazi. Basi sasa mwenyewe alivyokuwa ameisikia hiyo beat na mwenyewe nilivyokuwa naimba ile chorus nini, akasema ah, bwana hii kitu kikali sana. Nahisi naweza nikaiona mbali ngoma. Nikamwambia unaweza ukapita, tunaweza tukaua humo. Akasema ah, swala dogo hilo, unajua kama masiara tu. Kwa mimi nikarekodi nikaingiza ile chorus, then nikawa nachochora verse pale, verse ya kwanza nikapita. Yaani kuchukua hata muda, yaani yeye mwenyewe kumchukua muda, akachora verse ya pili. Sasa vibe ya studio, kiuzuri vibe ya studio ndio inaelezea ukubwa wa nyimbo. Kwa hiyo alikuwa pale Kid Kudi platform, Alikuwepo pia na watu wengine pale studio. Kwa hiyo ile vibe nilivyoiona nikajua kabisa hii ngoma inaenda kuwa kubwa sana. Yeah, kwa hiyo chap chap tu nikasema bwana, hii platform inabidi tuitoe. Tena tusichelewe hata. Kwa hiyo tukaandaa tu pale maandalizi mazuri ya kutoa nini, strategies na kila kitu, kuwa concert na ni I mean management yake na kila kitu. Yeah. Kwa hiyo mpaka ngoma imetoka, yani sisi wenyewe tulijua, yani tuseme tulijua ngoma itatoka kwa mapokezi mazuri, lakini sio kwa makubwa ambayo tumepata. Kwa hiyo yeah, hivyo ndio ilikuwa, just the rest ni history.
Sasa platform haja kuchaji hela yoyote kufanya naye kazi. Maanake wasanii kila mmoja aga na nini, anakuwaga na vigezo vyake. Mimi kufanya kazi ni dola kadhaa, mimi ni shilingi kadhaa. Wewe platform ameshow love na wewe kufanya kazi au imekuwaje?
Muziki ni biashara unajua, lakini apart from me na platform kwa kama familia, yani naweza nikasema kwenye utoaji wa nyimbo sisi ndo tuna sasa hivi tumeenda kidigital zaidi unajua. Kwa hiyo ukitoa nyimbo pale kuna percent. Kuna percent ya Paps, kuna percent ya Bundi. Kwa hiyo yeah, tunaenda kibiashara hivyo zaidi.
Imekaa kimakubaliano ni 50-50 au ni vipi? Wewe ndio umemshirikisha au?
Haya ni mambo kidogo ya ndani sana, lakini just tumekubaliana na kila kitu kimeenda sawa. Yeah, kwa hiyo hamna chochote ambacho kimeharibika.
Okay, sasa kwa mshabiki wako ambaye hajapata nafasi ya kuisikiliza hiyo Tam Tam, kwanza mimi najua kabisa atakuwa amemiss, kuna flavor fulani atakuwa ameimiss mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi nimepata nafasi ya kuisikiliza, ni bonge la ngoma. Unaweza ukamuelezea sasa hivi kwa kuongea kwamba hiyo ngoma inahusiana na nini, imebeba ujumbe gani?
Tam Tam kwanza ni nyimbo ambayo inahusiana na sifa ya kumsifia mwanamke mzuri. Kwa hiyo ndani nimeongelea aina ya mwanamke ambaye ana sura nzuri na kila kitu, na yani nimemdefine mwanamke mwenye sura nzuri. Yeah, kwa hiyo watu wakiisikiliza, wakienda kuisikiliza watajua nini ambacho nimemaanisha hapa. Yani mwanamke ambaye sio tu, yani unajua watu sasa hivi wanaweza kusema sasa hivi mwanamke shape nini, unajua. Kwa hiyo mimi nime define mwanamke mwenye sura nzuri na kila kitu yani, lakini nimebase sana kwenye sura. Kwa hiyo yeah, yani ni idea ambayo ni ya tofauti kabisa, haijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo yeah, yani watu wakisikiliza nahisi watanielewa zaidi.
Najua tunaweza tukapata nafasi kidogo, kwa sababu mimi naamini kwenye acapella huko vizuri sana. Tutapata tu nafasi ya kutuonyesha japo hata kidogo tu ya ile ngoma ya Tam Tam. Lakini sasa before hiyo, tunategemea video lini ya ngoma ya Tam Tam?
Video very soon, tupo kwenye process za kushoot. Yeah, as you know, mimi napenda sana yani napenda sana kama umenichunguza mimi ni mtu sana wa kutoa audio kwanza, then naangalia mapokezi yake na nini. Kwa hiyo Tam Tam imeenda pakubwa, imebust. Kwa hiyo video tupo kwenye process zake, after 1 week 2 weeks itakuwa ishatoka. Yeah, kwa hiyo sio swala kubwa sana.
Sasa mtuonyeshe kidogo basi Tam Tam, at least hata sisi tupate favor ya kuisikia live, lakini pia ambaye hajapata nafasi ya kuisikiliza atoke sasa hivi mbio mbio aende YouTube bwana akaifukuzie Tam Tam.
Okay. Hakuna ma question question, we unayo reception reception. TikTok, Insta tukomeshe, cheza na kamera tuoneshe baby, mwingine sitongozi aka ni medata na mapozi ya sa navyowakawaka iongozi ya da, yani wewe ukifa hauozi hata basi wazumu wapandishe washushe, hapo kwenye kukonyeza usiniangushe, navyong'ata lips kama umepitia tuition, mama wakatae wakubali sura yako tamtam tamtam, una sura tamtam, sura yako baby wangu tamtam, ah tamtam, una sura.
Ni unyama mwingi sana. Huyu Lil Vin bana na unyama wake sana. Alafu ngoma zako zote huwa zinakuwaga zina kaladha fulani, yani zina maadhi fulani kama sio tuitaje hii muziki unaoifanya inaitwaje?
Hii ni dancehall.
Ni type of dancehall, kama sio reggae lakini ni dancehall.
So yani unajua dancehall nimebase kwenye watu wanajua kama ni Jamaica stuffs eh. Lakini inaweza ikawa na Afrobeats pia. Yeah.
Unapiga style fulani ambayo ni kali sana. Ulishia kufikiria kufanya kazi na mabantu?
Yeah, mabantu wanafanya vizuri, ni mabrother ambao wanafanya vizuri sana. Mimi nawakubali sana na hamna mtu ambaye hajawahi kufikiria kufanya kazi na msanii mzuri. Yeah, kwa ikitokea nafasi tunaua.
Baddest tushafanya naye kwenye Baddest, tulifanya naye na CHINNO, eh?
Yeah, Baddest nifanya naye na Baby Drama. Kuna ngoma yake Baby Drama alitushirikisha sisi. Inaitwa Wine Remix nilifanya naye, lakini nina magoma yake kama matatu hivi hajatoka. Is my brother na amekuwa akinisupport sana, ni mtu ambaye ana love, unajua, yani hamna msanii ambaye mimi naweza kusema ana love kama Baddest. Kwa yeah, yani is my brother na soon watu expect magoma yetu ni hatari. Yeah.
Baddest mtu wa mahiti yule bana, na RIL VIN hapa mtu wa mahiti. Kwa hiyo mkikutana kwenye chungu kimoja bana, ni moto wa kutosha sana. Umemwongelea Baddest kwa hisia sana. Sasa nataka nikupe nafasi ya kuongelea watu wawili. Partnership yako wewe na Billnass inafahamika kwamba mlishakuwaga na partnership tokea way back. Lakini pia nataka tuongelee pia partnership yako na CHINNO. CHINNO ni mtu gani kwa mtu ambaye amfahamu CHINNO?
CHINNO kwanza anapenda kucheka sana. Yani CHINNO. Yani CHINNO muda wote yuko na furaha. Huwezi kumkuta CHINNO ana hasira. Alafu chingine ni mtu ambaye ana support sana. Alafu ushauri wake, yani unajua mtu kwamba fanya kazi mwanangu, toa magoma, yani anakuwa anatamani kukuona uko mbali, unajua. Yeah, kwao ni mtu mwenye spirit ya ukubwa wa kuona wenzake wanafika mbali. Yaani ni mtu wa kuwatanguliza kwanza wenzake, hata yeye asipoenda mbele sana, lakini anataka wenzake waende. Kwa hiyo is my brother. Jana tu nimetoka kuchat naye akaniambia bwana, umefanya vizuri, ngoma na platform kali sana. Alafu pia nina goma naye lingine, though hii ni exclusive, lakini yeah, kwa just ni mtu poa sana, is my brother, na tumekuwa tukiwasiliana kila siku ya.
Okay, huyo ni CHINNO. Billnass unamwongelea ni baba, ni kaka au ni nani kwako?
Billnass, kwanza Billnass nimechat naye jana saa ngapi, saa 8 sio mchana, saa 9. Ananiambia kaka, vipi umetoa ngoma kali nini nini nini. Tukawa tumechat masuala mengine ya muziki na nini. Yaani niseme Billnass ni msanii ambaye yani amenitambulisha, unajua. Mimi nilikuwa sina hiyo thoughts za, sina hizo thoughts za kufika mbali na Tit for Tat. Lakini aliiona ni ngoma kubwa, then akaniambia mdogo wangu, nisi tunaweza tukafanya kitu. Kwa mimi namu appreciate kila siku namwambia. Yaani kila siku namwambia Billnass, wewe umenifikisha hapa. Yaani bila wewe mimi nahisi naweza nisingekuwa hapa. Kwa hiyo is my brother, is the king. Yeah.
Tunaweza tuka expect kazi yoyote mpya kati yako wewe na Billnass?
Yeah, why not? Watu tumekuwa tukikutana kwa Daxo. Yeah, by the way na project na Daxo, kwa yaani mimi na ma project na wasanii wakubwa wengi sana. Na plan pia na EP. Kwa hiyo nahisi kwenye EP humo watu ndo wanaweza wakaona kwamba RIL VIN ana ukubwa kiasi gani. Yeah, na soon natoa, na nilikuwa na plan ya kutoa EP, kwa hiyo naandaa ngoma zangu za moto ambazo nitawashirikisha wasanii wakubwa tu. Yeah, ili unajua kuizidi kuteka market vizuri. Yeah.
Hiyo ni exclusive kutoka kwa RIL VIN Paps, kali kabisa huyu wa Bongo Flava. Sasa RIL VIN, kwa wakati tunaendelea ku wind up interview yetu, siku I don't, kama sijasahau vizuri, jana sijui juzi, kuna tuzo zimetangazwa rasmi, yani wamezindua tuzo hizi za BASATA kwa kwenu nyie wasanii wa Bongo Flava, ma DJs, yani ni tuzo nyingi sana, hata presenters kama sisi kuna tuzo zimeandaliwa. Yani wewe una expect kitu gani kutokana na zile tuzo? Last time zilikuwepo, zilikuwa zina changamoto changamoto, baadhi watu wakatoa opinions, lakini sasa hivi tunaona wamebadilisha hata muonekano wa tuzo na vitu kama hivyo. What is your take? Wewe ni msanii pia.
Kwanza mi napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na uongozi mzima wa uandaaji wa tuzo za TMA. Na mimi since ambavyo imeanzishwa TMA, Tanzania Music Awards, yani nilikuwa na furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho kilimiss kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo target zangu zilikuwa mwaka huu lazima nishinde tuzo. Kwa hiyo Vizuri, na tuombe Mungu. Naamini kabisa mimi nitachukua tuzo ya hata zaidi ya mbili.
Tuzo gani hapo? Tuzo zaidi ya mbili, maanake kuna matuzo, wewe utakuwa kwenye best male, utakuwa kwenye upcoming, kuna vitu kama hivyo. Unategemea kuchukua tuzo gani mwanangu RIL VIN?
Yani tuzo sana sana nilikuwa naifikiria ni kwenye best song ya dancehall na reggae. Hiyo ndio nilikuwa naifikiria sana. Yeah. Kwa zingine zitakuja kuja hapo, lakini sana sana ni hiyo, ni best male artist kwenye upande wa reggae na dancehall. Yeah. Kwa tuna work on it hapo.
RIL VIN Paps, tumepiga naye story kibao sana. Sasa mwanangu, kwa kumalizia kabisa, kuna fans wako wanakutazama kupitia Buborank TV sasa hivi. Umeachia track mpya kabisa Tam Tam, kuna mangoma makali kama Mapeche ameshapita huko nyuma. Hemu ongea nao sasa hivi wanakutazama kupitia channel yetu pendwa kabisa.
Mi napenda kuwashukuru sana mashabiki zangu na watu wote walikuwa wakinisupport, ambao wanazidi kunisupport, wanaendelea kunisupport. BuboRank nawashukuru sana you guys, yani tumeanza kuanzia mimi nimetoka na nini. Kwa tumekuwa kama familia, kwa nawashukuru sana sana sana, na pia media zote kwa ujumla, na wasiache kustream nyimbo yangu mpya ambayo nimeitoa Tam Tam, nimemshirikisha mwanangu kabisa Bundi Platform. Ya tumeua mule ndani vitu vya kitofauti kabisa, na shout out kwa timu yangu, shout out kwa Gratian is my brother na mtu ambaye tunafanya naye kazi. Yeah. Na pia shout out kwa Eddie, shout out kwa Baiza Malkano, shout out kwa kila mtu. Yani ni najua mimi nina watu wengi sana wamenizunguka kwa yeah, yani nawashukuru sana sana kila mtu ambaye anazidi kunisupport. Kwenye Instagram napatikana RILVIN moja, yani akiandika tu mtu pale RILVIN moja niko kwa pale, kuna updates zote za Tam Tam, ma challenge kama yote TikTok. Kwa watu wasiache ku stream zaidi. Yeah, na expect new the best video in town soon. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Asante RIL VIN, asante sana kwa time yako. Naamini tumepiga story kibao, watu wameenjoy na sisi pia tumeenjoy kama Buborank TV.
Asante sana, nawashukuru sana, karibuni. Hapa ndo sehemu ya upoaji, tunapoa sisi. Yeah, Baiza vipoa papo fresh sana. Kwa hiyo.
Bana, tukiwa hapo kwa Beiza kama alivyosema RIL VIN, sehemu ya upoaji kweli kuna manguo makali sana, maviatu makali, yani macheni makali unaweza kukutana nazo ukija tu ovyo ovyo hapa hivi kwa mzee Beiza. Ni unyama ni mwingi sana. Tulikuwa tunapiga story na RIL VIN, msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana, ameachia ngoma lake kali kabisa inaitwa Tam Tam, amemshirikisha Bundi Platform, na ngoma hii ipo katika digital platform zote kama alivyokutajia, pamoja na mitandao yake ya kijamii amekutajia Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, kote huko unaweza kaenda ukamcheki. Support good music kutoka kwa wasanii kutoka Bongo. This is Buborank TV. I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Until next time, stick around. Ciao.